Halo, habari. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Smiling Killer. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Andrew akiwa anazurura katika mitaa ile, alikutana na wauni. Wauni wale wakataka kumvamia ili kuweza kumuibia chochote kitu, lakini mmoja wao wa wauni akawazuia wenzake akisema, jamani, ni hatari, kwa nini unatuzuia? Akasema, nawaepusheni na kifo, kwa sababu huyo mnayemuona ndiyo huyo ambaye matangazo yametangazwa, yeyote atakayemuona na kutoa taarifa kuna dau kubwa limetolewa. Lakini huyo mkumbuke, aliwahi kudanganya kifo kwamba alikufa miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo ninawaepusheni, msije mkaingia katika hali ya hatari, hamwezi kujua. Wakasema, nakusihi kaa kimya. Akasema, usimwambie mtu yeyote, lakini kama mtu amedanganya kifo wakati huo wote tunaamini kuwa amekufa, huwezi jua ni sababu gani iliyomsukuma afanye hivyo, aidha ana lengo gani. Kifupi anaitwa Moko huyo, washenzi kati ya washenzi kuwahi kutikisa jiji hili. Alihitimisha kwa kushusha pumzi ndefu jamaa huyo. Abadan hakuwa na hamu tena ya kuendelea kucheza kamari. Moyo wake ulikifu kabisa baada ya kufanikiwa kuiona sura ya Andrew, ambapo yeye alijua fika ndio Moko ambaye alishakufa, ambaye baadaye kuonekana tena mtaani. Zaidi ya hofu yake ikawa kama kwa wasela wengine nao waliamua kufuata lengo la kumpukutisha kile ambacho walikuwa wanakitaka mfukoni mwake. Aliwaza na kuona dhahiri wanajitakia kifo. Wakati huo huo, wale makamanda waliwasili mahali hapo kwa kushtukiza. Wauni hao walinywea, ila wazo la ghafla likawajia, wakaamini fika lazima watakuwa wanamfuata mwamba yule. Hivyo haraka sana wakatoa ishara kuwaonyesha sehemu ya uongo aliyopita. Makamanda hao wakaelekea huko, ikiwa huku nyuma sasa wauni wale walitimua mbio kukwepa msala. Lakini makamanda hao walipoelekea kule, walikuta uchochoro umefika ukingoni mwishoni kabisa. Ilibidi warudi nyuma kule walikokuwa wametoka. Wakaelekea kule kule alikopita Andrew, ambapo mbele zaidi walikuta maiti za wale masela waliomfuata Andrew kwa lengo la kumpora. Basi walishtuka kuona maiti hizo, waliziruka na kisha kuziangalia kwa mara nyingine. Jambo hilo liliwafanya kuamini fika kweli mtu yule wanayemfuatilia ndiye mwenyewe. Hivyo waliachana na miili hiyo, kisha wakaendelea kumfuata yule yeye huyu Andrew. Andrew yeye asijue lolote wala chochote kuwa jeshi la polisi linamfuatilia nyuma. Hivyo alitembea kwa kujiamini, ingawa alijiuliza kwa nini miongoni mwa wale masela kuna mmoja aliwazuia wenzake wasimfanyie vurugu. Lakini si hivyo tu, bali jamaa alionekana kupigwa na butwaa kabisa. Kabla hajapata jibu sahihi la swali lake, ghafla mbele yake aliona karatasi ikipeperushwa kwa upepo. Alipoiangalia vizuri, aliona kama picha yake hivi, jambo ambalo liliweza kumshtua. Akaifuata, akaiokota, kisha akaitazama vizuri. Ni kweli alipata kuona sura yake ikiwa imeambatana na maelezo ambayo aliyasoma na kugundua kuwa anatafutwa na jeshi la polisi, huku dau nono likiwa limeonyeshwa kwenye karatasi hiyo mfano wa bango. Mungu wangu, mimi nimefanya nini tena? Mbona kizaazaa? Alitaaruki Andrew huku asiamini kile alichokiona. Alipigwa na butwaa huku akiangalia huku na kule kana kwamba anajiandaa na hatari yoyote ile mbaya. Kupitia maelezo hayo aliyoyasoma ilipelekea aogope. Akaona endapo kama ataendelea kutembea tembea anaweza jikuta anaingia matatizoni. Lakini pia aliwaza vile vile ajifiche wapi ili jicho la wanaomtafuta lisiweze kumuona, kwani jijini humo yeye ni mgeni, hajui mtaa upi sahihi na upi ambao sio sahihi. Kwa hiyo alifikiria chimbo gani sahihi. Hatimaye aliona jengo bovu ambalo lilikuwa na bati chakavu, nyufa mbalimbali kwenye ukuta. Hatari kiasi kwamba jengo hilo wakati wowote ule lilionekana linaweza likabomoka. Lakini upande wake Andrew hakujali jambo hilo wala hakuogopa. Alizama haraka sana. Muda mfupi tu wale askari nao walipita mbio mbio kuendelea na safari. Huko mbele zaidi hawakufanikiwa kumuona. Hata walipowauliza raia waliokutana nao hakuna aliyekiri kupishana na mtu huyo wanayemtafuta. Basi wakati hayo yanajiri, kikosi hicho kiliendelea kumsaka Andrew kwa udi na uvumba. Huku upande wa pili, Messi alionekana kuzama ndani ya gari la baba yake.
Alikuwa amependeza kuliko kawaida, na tangu ajue kuwa kipenzi chake bado yuko hai, amekuwa mtu wa furaha sana. Tabasamu halikukauka usoni mwake. Yaani Messi yule mkiwa aliyetamani kufa kuliko kuishi si huyu. Huyu amekuwa tofauti kwa kiwango kikubwa. Leo hii anaamua kufunga safari kwenda kuonana na Cecilia, rafiki yake ambaye alimwambia kuwa amefanikiwa kumwona Adriano, na yeye akawa amepinga jambo hilo, huku akienda mbali kuhisi kuwa Cecilia anamdhihaki. Lakini baada ya kuaminishwa na baba yake kuwa yule aliyekuwa anatumbuiza ndiye Adriano, rasmi anaamini ukweli kwamba mpenzi wake ameonekana. Hivyo kufunga safari kwake ni kutaka ushirikiano kutoka kwa Cecilia ili iwe rahisi kumpata Adriano wake. Safari ilianza pindi yuko barabarani. Alikumbana na foleni kama iliyokuwa adha ya kila siku ndani ya jiji la Dar es Salaam wakati huo. Lakini msululu wa magari yale yanayoruhusiwa na taa za kijani, walionekana wafanyabiashara wadogo wadogo pia wakiuza biashara zao. Wapo wakiwa mama walionekana kubeba mabeseni ya karanga mbichi zilizofungwa kwenye mifuko laini, nazo na mihogo. Lakini pia kuna baadhi ya vijana walionekana kuuza mapambo ya kwenye magari. Vile vile walionekana wengine wakifanya biashara ya magazeti. Messi katika hali ambayo hakutegemea, alipata kuona gazeti lenye picha ya Adriano wake. Taswira ya Adriano wake iliambatanisha na kichwa cha habari kilichoandikwa kwa herufi kubwa tu zilizokolezwa wino mwekundu, muuaji mwenye tabasamu. Alikisoma kichwa hicho cha habari, alishtuka sana mrembo huyu. Upesi akashusha kioo, akamwita muuza gazeti yule, na yeye akasogea. Aliomba apewe gazeti hilo, akakabidhiwa, akalipia, kisha akapandisha kioo cha gari yake. Saa kiu yake ilikuwa ni kutaka kujua kwa undani taarifa hiyo inayomuhusu Adriano. Lakini kabla hajafungua ukurasa ule wenye habari kamili, ghafla taa ya kijani ikawaka, nayo safari ikawa imeanza. Takriban dakika 15, yaani robo saa tu, zilitosha mrembo Messi kuwasili nyumbani anakoishi Cecilia. Tabata Segerea. Alizama ndani ya uzio wa geti la jumba lile analoishi Cecilia. Muda huo binti huyo yeye alikuwa yuko nje akimwagilia maua huku akipiga zogo akiongeaongea tu na yule shamba boy ambaye ndo ameajiriwa kwa kazi hiyo ya kumwagilia maua. Ila ujio wa Messi ukapelekea kukabidhi kijiti hicho kwa mwenye nacho na kisha kwenda kumlaki ama kumpokea rafiki yake. Walikumbatiana kwa furaha, kila mmoja akawa na hamu na mwenzie, kwani ni muda mrefu hawajawahi kuonana. Walielekea sebuleni. Mara baada ya kufika Cecilia, Cecilia alileta vinywaji, ilikuwa juisi baridi. Lengo kubwa la ilikuwa ni kupooza koo huku akiendelea kuzungumza mambo mbalimbali. Cecilia alijionea namna Messi alivyopungua, yaani mwili wake ulikuwa tofauti kabisa na kipindi cha nyuma, amekonda. Lakini hakuweza kujaji kwani alijua fika ni kipindi gani anachopitia rafiki yake. Habari ya Mbeya, Cecilia, alisema Messi huku akikunja mguu mmoja kwenye sofa ili hali mguu mwingine ukining'inia sakafuni. Salama, habari za siku nyingi, alijibu Cecilia. Salama, habari za siku nyingi, namshukuru Mungu. Sisi wazima kama hivi ulivyotukuta. Lai yetu umetuletea zawadi kutoka huko mkoani. Akatabasamu kidogo Cecilia kabla hajajibu. Alipokatisha tabasamu hilo, akasema, ondoa wasiwasi, kila kitu kipo. Ehe, vipi mwenzangu? Mbona hukunikatia simu wakati niko kwenye gari? Ndiyo maana nimekuja kukuomba msamaha. Halafu nihitaji ushirikiano wako kumtafuta Adriano wangu. Maana nasikia hakufa. Hata usiku wa jana alikuwa miongoni mwa watu waliotoa burudani pale ukumbi wa Topaz. Alijitetea Messi. Aliongea kwa unyonge sana, akadiriki kuomba msamaha, hayo yapite na sasa wagange yajayo. Alitoa burudani? Alitoa burudani?
Basi ndio yeye. Nilipanda naye kwenye gari moja, alikuwa amebeba zeze. Lakini pia kuna maswali najiuliza, nakosa majibu kabisa. Kama kweli ndiye yeye, kwa nini hakuonyesha hali ya kunichangamkia au kwa namna moja ama nyingine kuzungumza na mimi? Ina maana Adriano atakuwa amenisahau? Akasema hilo wewe na mimi hatujui, na utaniumiza kichwa tu hata usipate majibu rafiki yangu. Isipokuwa ninachotaka kusaidiane kumtafuta Adriano wangu, nina imani tutampata. Nipo bega kwa bega na wewe Messi, sikupingi hata kidogo. Lakini hofu yangu ni kwamba huyu Adriano ndio yule wa miaka 5 iliyopita. Isije ikawa tunaufuatilia mzimu wake, mwishowe tujikute matatizoni. Sesi, unaongea ujinga gani? Alimaka Messi pamoja na kunyanyuka kwenye sofa. Maneno ya Cecilia yalimchefua sana. Abadan hakuwa tayari kuamini kama Adriano ni mfu uliorejea. Isipokuwa aliamini lazima atakuwa kuna namna amefanya kurudi ulimwenguni. Basi kitendo cha Messi kuonekana kukasirika kilimshtua sana Sesi. Ilibidi amtulize. Akamwahidi pia kumpa ushirikiano kwa asilimia kubwa. Zaidi ya yote, alimtaka safari yao ya kwanza msako ianzie makaburi yale ya Kisutu, ambapo baada ya kuthibitisha kuwa ameaga dunia ndio yaendelee. Basi pasipo kupoteza muda, Cecilia alienda kujiandaa haraka haraka. Dakika 10 baadaye, kama ilivyokuwa kawaida, alikuwa tayari ashapendeza. Sasa walitoka ndani na kuelekea ndani ya gari lile alilokuja nalo mrembo Messi, binti jaji. Geti lilifunguliwa kwa mwendo wa pole pole. Messi aliendesha gari. Wakati huo huo, Sesi macho yake akatoa kwenye gazeti lile alilolinunua Messi kwa ajili ya kufahamu kwa nini ameweka taswira ya mpenzi wake sambamba na kuambatanishwa maneno makubwa yaliyosomeka muuaji mwenye kutabasamu. Basi akamwambia, usitishwe na hizo propaganda Cecilia, hilo ni gazeti tu. Washenzi hao wametunga tu ili kumchafua mpenzi wangu. Sasa basi nitawaonyesha mimi ni nani, pumbavu zao, alisema Messi kwa hasira, huku akiongeza kasi ya mwendo wa gari. Maneno yake yakamfanya Sesi kufunga gazeti na kisha kulitupa kwenye dashboard. Alishusha pumzi na kutulia tuli mithili ya maji ya mtungini. Safari iliendelea. Pindi wapo barabarani, hali ya hewa jijini kote ilianza kubadilika. Mawingu meusi yakajikusanya, ishara tosha iliyotanabaisha kuwa saa yoyote ile mvua inaweza ikaanza kunyesha. Dakika 10 nyingi, hatimaye manyunyu ya mvua yakaanza kushuka, ubaridi ukatamalaki, huku upepo mwanana nao ukivuma. Kadri muda ulivyokuwa unaenda kwenda, mvua ile ilivyozidi kuongezeka. Hatimaye mvua kubwa ikaanza kurindima, huku ngurumo za radi nazo zikipaza kila mara. Ndani ya jumba lile bovu alilojificha Andrew alionekana akisafa. Alijikunyata huku akiwa amesinzia, hata asiwe na hofu kuhusu ubovu wa nyumba hiyo ambayo huenda itabomoka muda wowote. Hakuwa na habari. Aliendelea kuuchapa usingizi, lakini ghafla akashtuka na kisha kutoka usingizini baada ya kuguswa na mtu. Alipofungua macho yake aliona sura ya mwanamke mtu mzima. Kando yake aliona na mazagazaga mbalimbali. Aliona kutetemeka, alionekana kutetemeka kweli, shauri ya baridi aliyokuwa anaisikia kiasi kwamba aliweza kupelekea Andrew kumwonea huruma. Sasa upesi alifungua begi lake, akatoa sweta, akamsogelea mwanamke huyo kisha akamfunika. Chukua, nimekupa. Hii ni mali yako mwenyewe. Lakini pia nahitaji niwe rafiki yako. Naitwa Andrew, sijui wewe mwenzangu unaitwa nani? Huku akimtazama mwanamke huyo, uso wake nao ukawa na bashasha kemkem. Aliongea maneno hayo Andrew akimwambia mwanamke huyo, lakini hakujibiwa. Mwanamke huyo hakujibu, alikuwa kimya tu, huku akiendelea kumtazama Andrew.
Safari hii alinyoosha mkono wake akaupapasa uso wa kijana huyo Andrew. Muda mfupi baadaye mwanamke huyo akaanza kububujikwa na machozi, ambapo Andrew hakujua kwa nini analia na kwa nini anaonekana kumshangaa kiasi hicho cha kupelekea atokwe na machozi. Basi Andrew akaendelea kusema naye. Alimuuliza kama kuna tatizo lolote linalomkumba, aidha kama kuna kosa alilomtendea mwanamke huyo ambaye kimuonekano alikuwa kama kichaa. Aliishia kukataa mambo hayo yote kwa ishara ya kichwa tu. Wakati huo huo, upande wa pili sasa, Messi na Cecilia walifika katika makaburi yale ya Kisutu. Basi ili tuweze kujua nini kitaendelea wakiwa hapo makaburini, ungana na mimi katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Smiling Killer. Na kama ni mara yako ya kwanza, na kukumbusha usisahau kusubscribe. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.